Familia ya mwanasiasa mmoja wa ODM na ambaye anagombea kiti cha MCA wadi ya Mwala, kaunti ya Machakos, inaishi kwa hofu baada ya mwenzao Nicodemus Mutiso Kala kuandamwa na watu na kunyang'anywa stakabadhi alizolenga kuziwasilisha kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Na wanasiasa kutoka ODM wanazidi kushinikiza kura za uraisi kuhesabiwa katika maeneo bunge.
Mimi naona hao watu pengine walikuwa ni ambaya wanichome kunitoa uhai, kwa sababu zile makaratasi walichoma ndio leo nimepata zingine. Nitaremain yule yule mtu tu, ni gari sitapata sababu gari yangu imechoma, na siwezi kaa na usalama kutoka saa hii. Kwa hivyo ile naomba tu serikali niangaliwe dakika kuenda ile ingine.
Kulingana na familia hiyo, washukiwa wao walifika nyumbani kwa Mutiso majira ya usiku na kuteketeza gari lake kabla ya kumnyang'anya nyaraka muhimu za uteuzi ambazo alikabidhiwa na bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM.
Niliona watu wawili ambao walikuwa wamekimbia. Wakati nilisimama wakaniambia turudi kwa gari niwafungulie ile stakabadhi wanataka ziko kwa gari. Wote wawili walienda kwa gari, mmoja akaachwa hapo akinilinda. Sasa hapo nikaamua kukimbia kuokoa maisha yangu.
Mutiso alisema washukiwa wao walikuwa wamejihami kwa silaha hatari walipowasili nyumbani kwake katika kijiji cha Kivandini na kutekeleza uhuni huo.
Naomba usaidizi kutoka kwa serikali ili nipatiwe askari angao hata wakiwa ni wawili ama watatu wawe wakikaa hapa mpaka uchaguzi umalizike tarehe 8 mwezi wa 8.
Mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Machakos Peter Mtulu amelaani kitendo hicho, huku OCPD wa Mwala Henry Kimathi akipiga marufuku mikutano ya kisiasa baada ya saa 12 jioni.
People are mad these days and they can cause damage for nothing. Can you imagine burning a car and taking away papers? What does that mean?
Yeah, we have set the strategy on how to cover the meetings, and that's why recently we had a meeting of all the aspirants, and we told them there's a need to notify the police as required by the law so that we can provide them security when they go out to campaign.